Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are watching me from. Thank you for your continued support. Kama kawaida, unajua hii channel yangu ni ile ambayo tunazungumzia maneno ya kuchapana kuni. Raha ya kuchapana kuni, kwani waijuao ni wakina nani? Wale watu wawili wahusika. Na mtu asikudanganye kuwa kuchapana kuni ni kubaya. Maze kuchapana kuni ni kutamu. Yani niko tu kwa another level, ni kutamu kwingine kwa ajabu. Kama ni urongo, kwa nini watu wanapenda kujifungia ndani ya room wakiwa watu wawili? Wanafanya nini kule ndani? Na sio mandugu, sio madada. Wanasikiza utamu bana, asikudanganye mtu. Raha ya kuchapana kuni. Kwani raha ya kuchapana kuni ni kumwaga kule ndani. Ukimwagia mwanadada kule ndani anasikia tu raha iliyoje mazee. So leo nataka kuzungumza. Kuna yale maneno ambayo wanadada huwa hawafurahii wakati mko kwa lile maneno ya kuchapana kuni. Kuna yale maneno wanaume huwa mnafanya, wanadada hawafurahii kabisa. Haiwabambi bana, haiwabambi kabisa. So before niendelee mazee, fanya hila. Kuna maandishi hapo nyekundu hapo chini yameandikwa subscribe. Finya hapo, bonyeza hapo uweze kujisubscribe kwa hii channel yangu, ndiposa nikiupload other videos unakuwa among us the first people wa kukuwa notified. Unapata nini video kama bado ndio imetoka jikoni, usipate mambo kama yameshaanza kuungua. Usiwe ule wa kuchelewa chelewa bwana. Ukishaanza kuchelewa utapata mwana si wako. Mambo ni matamu. So nitaingia direct, nitaingia ndani, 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 ndani ya topic kama vipi. Mambo ambayo wanawake hawapendi wakati wanafanyiwa kuchapwa kuni. Mambo ya kwanza, hii ni kitu ambayo mwanaume ukifanya, ukimfanyia mwanamke, utashtukia tu ni mteja. Yaani hapatikani. Unaanza kujiuliza, kwani huyu demu nilimfanyia nini? Huyu jamaa nilimfanyia nini? Huyu mtu wangu nilimfanyia nini? Huyu demu kwani kulienda aje? Hivyo ndo vile kulienda mazee. Hivyo ndo vile kulienda. So jambo la kwanza, na hii huwa inaudhi wengi, huwa inaudhi mademu wengi sana. Ukiwa ule msee mazee wa ule mwenye umeingia tu hivi na brrr, ushamwaga. Hiyo kitu huwa ina put off mademu kwako kabisa. Hawapendi hiyo kitu kabisa. Hawapendi, hawapendi. Yaani ni bahati tu ukipata ule mwanamke mwenye unaingia hivi kama amemwaga. Lakini mademu wengi huwa wana take long. Wani wale wenye unavuta, unawavuta kutoka mbali, unawavuta kutoka mbali. So wanapenda wasee wenye wanachapa masafa, wale ambao wanawaridhisha, wale ambao wanaweka kwa ile mood ya kuweza kufika kileleni. Mazee, kama wewe ni msee ule mwenye unaingia hivi kama umemwaga, madema hawapendi hao watu kabisa. Hawawapendi. Wao wanaudhika, yani wanakuwa ni kama umewaacha tu pale kwa hanga, wanahang pale. Hey, madema hawapendi hao watu. Bro, kama uko kwa hiyo category mazee, fanya hila, fanya jambo, shughulika, jitahidi vile unaweza. Na kama unajua, ndio maana nakwambia nifuatilie, subscribe kwa hii channel. Kuna mahali niliongelelea, ukiangalia kwa zile video zangu ambazo nimefanya pale nyuma, utaweza kupata mahali penye niliongelelea vile unaweza chapa kuni kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu, vile unaweza chapa kuni kwa muda mrefu, angalia pale utaweza kuona. Jambo la pili ambayo wanawake hawapendi kabisa ni yule msee mwenye anawatandika style moja tu. Kama ni missionary, msee ni pale tu missionary. Leo, kesho, kesho kutwa, mtondo, mtondo go, ako tu pale kwa missionary. Kama ni bend over, ni ile bend over throughout. Mademu hupenda wale wasee wenye wanabadilisha huku, kuja pande hii, kanyaga pale mguu, huku kwa sink, pale kwa meza, pale kwa kiti, nikuja nikalie, wacha nikuride. Wanapenda watu kama hao. Wanapenda wale wasee wanaogeuza kama mandazi, kama chapati kwa frying pan. Rrr, pa, huku, pa, mm.
Iko, iko, iko. Mazee wanapenda watu kama hao. Wale wasee wenye iko hivi, iko hivi. Si ule msee mwenye twende tu, twende tu hii moja. Ile style moja, shot ya kwanza hiyo style, shot ya pili hiyo style, shot ya tatu mazee unachosha mpaka dem ataudhika na wewe. Na huyo dem akipata ule msee mwenye anamgeuza huku, anamweka kule, anamweka, atakuwa mteja, atakuwa mteja, hutamsikia kutoka kwake, sababu amepata ule msee ambaye anamfanyia yale mambo ambayo anataka, wewe umeshindwa kufanya. So umewachwa, utawachwa kwa mataa. Jambo la tatu ambalo hawapendi kufanyiwa, hawapendi wanawake, hawapendi. Mwanaume umekuja, ndio uko mromantic, uko msawa, uko game poa, lakini sasa kuna kitu ambayo inakuangusha. Harufu msee, harufu yako, breath, your breath, your breath, na ile jasho ambayo uko nayo. Ndio maana wanasema kila wakati, fanya usafi before muingie kwa game. Fanyeni usafi, hata kama unajua uko na ile breath ambayo inatisha, ile breath ambayo maybe ni natural, ama maybe kuna kitu ambayo umekula ambayo inaleta harufu haifurahishi. Piga mswaki. Alafu ukishapiga mswaki, tafuta kitu kama menthol, weka vitu za menthol ndani ya mdomo, ndio ukifikia mama, harufu, ukifanya, ana feel. Unajua mama anataka, wakati anataka kukam, unamweka mdomo wako kwa mdomo wake, ana feel, this is the thing that I need, this is the thing that I want. Alafu kama ni jasho mazee, enda piga shower kabla upige kuni. Usikuwe ule msee mwenye dem anajifum, yani ni kama unamsuffocate, unamnyonga, unamnyonga indirectly because she can't breathe. Umekula mayai boilo, umeweka kachumbari, umepiga bia, umekula sijui sigara, umevuta nini, umeweka ile vitu mnaita madawa umeweka, unakuja unamsuffocate dem, dem si wa hizo vitu, lakini sasa ile harufu yako mazee inamsuffocate huyu dem, anakosa ile appetite. Unamturn off huyo dem. Utasikia tu mteja wa nambari uliyempigia hapatikani, hapatikani, sababu ulimturn off. Na mazee ile breath yako inamswitch off kabisa, na ana switch off mpaka phone. Ye mwenyewe pia anakuwa anaingia gizani. Jambo lingine na jambo ni la nne, kulazimisha dem mazee. Ukilazimisha dem hii game, Yani dem hayuko in the mood, alafu unamlazimisha. Zi. Huyo dem anaweza kukupea ndio, lakini atakuondokea. Atakanyaga kubwa kubwa because ukimlazimisha ile kitu ambayo hajajisikia nayo bro. Hajajisikia nayo. Hajajisikia nayo, hajajisikia nayo. Haiwezi, haiwezi. Atakupea tu wewe ujibambe, lakini kwake yeye hayuko kabisa, hayuko kabisa. Na utasikia tu ile kuma iko tu dry throughout. Haibambi. Alafu jambo la mwisho, hawapendi wanaume ambao hawako romantic. Romance bana. Hawapendi wanaume wenye hawako romantic bana. Be romantic. Ulimtayarishe dem, tayarisha dem kutoka from the beginning, from the word go. Ukijua leo unataka kuchapa dem kuni. Be romantic. Tengeneza dem, mtayarishe mapema. Zile texts, akikuja unakuwa romantic, ukimkaribisha, vitu kama hizo unakuwa romantic mazee. Tayarisha dem kutoka pale mbali, ndiposa ukikaribia kuchapa kuni mambo inakuwa iko sawa. Sasa utaingiaje mahali penye pako dry kama shit ambayo umetandika kwa malazi ulalie? Unasikia kitu inakugwaragwara tu, ni kama inakukata. Bro, tayarisha dem. Ukikuwa ule msee mwenye unatoka tu kukaa umerukia. Wewe kazi yako ni kutoka tu huko umerukia. Umetoka tu huko umeingia, mazee. Unaumiza huyo dem and you are turning her off. You are sending her away. You are sending her away. Unamfukuza kutoka kwako. Hilo jambo linawaudhi wanawake kabisa.
Zina wa turn off. Zikiwa turn off, wana turn off mpaka simu, na wakiturn off simu wanaingia gizani, utawaona, wataingia pale kwa giza, utajaribu kumulika tochi, huoni mtu, unajaribu kuchokora, unachokora, unachokora, wapi, muoni, kwa sababu yale mambo ambayo unafanya hayambambi kabisa, hayambambi kabisa. Wanataka wanaume, jambo lingine, wanataka mwanaume ambaye yuko na self confidence. Ule jamaa mwenye anakuwa very straight to the point. Unaambia dem, mimi nataka kukupiga kuni. Nataka nikufanyie hivi, nataka ukikuja nikufanye hivi, nikudunge, nikufanyie hii, nikufanyie hii. Kuhusu unaongea kuhusu kuchapana kuni, hiyo pia ina turn on dem, na pia madem wanapenda mambo kama hayo, wanapenda wanaume ambao wako straightforward. Mama, mi nataka nikuchape kuni. Nataka nikupige bend over leo. Nikikutoa kwa bend over nikuweke pale kwa sink. Nikikutoa pale kwa sink nikulambe kitu, nikupitishe ulimi, nikulambe hiyo kinembe, nimumunye, nikuje nikulambe hiyo matiti, ninacheze naye, nikumassage, nikupige massage pale kwa makalio, alafu nikulalishe kibend over ama nikulalishe pale kifudifudi, nikupige kuni na pale nyuma, nikusikie ni kama ninakuride, alafu nikimaliza ukuje uniride, alafu tusikie raha, nikitaka kumwaga nikumwagie ndani kabisa. Dem anabambika na maneno kama hayo. Wanaume ambao wako straightforward, self confidence. Bro, nadhani umenisikia, hmm? My sister, kama umesikia hayo mambo, jaribu kuangalia ni wapi unaweza rekebisha. Hapana ingia tu gizani, hapana ingia tu mitini kama hujamrekebisha. Jaribu kurekebisha, ikikataa, sasa ndio unaingia mitini. Mambo ni communication. Communication nilikwambia ndio the key to every relationship. Ukicommunicate umwambie bro, hii mambo nafanya si mzuri, mwanaume anaweza rekebisha. Kama si mtu arekebisha, nimekupatia ruhusa, kanyaga kubwa kubwa. Don't forget to subscribe. See you in my next video.